Tumepita eneo, tumeona eneo la kituo cha polisi. Imejengwa jengo ambalo inasemekana ni nyumba ya wageni, lakini sasa hivi naona imebadilika kuwa nyumba ya makazi. Sasa lile eneo lilitengwa kwa ajili ya kituo cha polisi na limejengwa jengo hilo. Utaratibu wa kisheria uko wazi kabisa. Hakuomba kubadilisha matumizi, na kwa kweli katika hali ya kawaida hakuna mtu anayeruhusiwa kuuza eneo la kituo cha polisi. Sasa kama alinunua tutamwambia amenunua kwa nani, lakini sisi tumesema tunachoweza kufanya, tutasimamia sheria na taratibu, lile jengo litumike kama kituo cha polisi. Na nikitoka hapa naenda kuonana na afande RPC Muroto, nitamleta pale aone lile jengo, mwenye lile jengo atakuja ofisini tumueleze taratibu za kisheria ili kusudi libaki kuwa eneo la kituo cha polisi na jengo lile litumike kama kituo cha polisi kwa watu wa Ipagala.
Amina.
Na mwisho nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Diwani, umesema hapa kwamba tunajengewa shule ya mfano. Tumepewa zaidi ya milioni 700. Milioni 700 na laki 4. Ile pesa ni pesa iliyoletwa kwa ajili ya kujengwa shule Ipagala ambayo watasoma watoto wetu sisi. Lakini tumshukuru pia Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ambaye amekuwa akinisimamia mimi. Lakini ndani ya mkoa huu kuna Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye tumekuwa tukifanya kazi naye vizuri, na mimi nitampelekea salamu zake za wananchi wa Ipagala. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumekuwa tukishirikiana pia, lakini na mbunge wenu pia wa jimbo hili la Dodoma mjini. Mimi mwenzenu, baada ya Mheshimiwa Rais, baada ya Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani kuomba kura kwenu, mkawapa ridhaa wakatengeneza serikali ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana ya serikali ni serikali ya CCM. Kwa hiyo kazi yangu naifanya kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kubwa zaidi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye yeye aliamua kuniteua kuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma.